Has been.
Ngoma ya kwake anaitwa Richard Mavoko, ngoma inaitwa Mapenzi. Watu wanafilisika kisa mapenzi na watu wanaondoka majumbani kwao kisa mapenzi. Unaweza ukashia na mimi ukaniambia ni kitu gani ambacho kisha kufanya wewe ukashindwa kufanya lolote nyumbani kwenu. Ah, ai. Kwani shida nini? Kuna kitu kilitokea? Share na mimi sasa hivi ili tuweze kukimaliza fresh sana. Mimi naitwa KingDavy BabaNani. Hii hapa inaitwa Double 8.1 FM. Richard Mavoko leo tuko naye kupitia frequency za 8.1 kupitia speaker yako radio kutoka Siloli Simba. Unasema tukuite Mavuna kutoka Simba Mpole, pamoja sana unaisikiliza Sachita FM pamoja sana KingDavy BabaNani Blande. Anaitwa Julius Samuel maarufu kama Konde Boy kutoka Masongola Gantumu, amesema KingDavy nigongee ngoma kwake Diana Nyange na Davido, washtua wasikilizaji wote. Mbona nimeshapiga naye interview Diana Nyange na wana umeisikiliza ngoma mzee. Nakubali sana msanii Richard Mavoko, nimefurahi sana kumsikia Rich Mavoko, haina noma. Anaitwa Julius Samuel maarufu kama Konde Boy, asante sana mwanangu. Lakini pia mwanangu wa nguvu anasema oi KingDavy, piga ngoma ya kwake Angela Nobody wafikia Mlema kutoka Kiagata. Bana Richard Mavoko, karibu sana bana Sachita FM. First time tunapiga story au? Hey, inawezekana ndio first time tunapiga mimi na story, so mimi niseme karibu sana na enjoy kwamba uko sehemu ambayo ni salama na kusiwe na hofu yoyote, manake tupo hapa tunawakilisha kile ambacho umekitoa. Sema ngoma yako kali sana Mavoko, yaani ni kali sana, unyamwezi mwingi humo ndani na vitu vingine pia vimekaa fresh. Sema nini Mavoko? Karibu sana Sachita FM now na unasikika Kenya pia na watu wa Tanzania pia nakusikiliza. Umekuwa kimya sana kutoka mwaka umeanza, shida ni nini Mavoko? Na watu watamani kujua shida iko wapi Mavoko, shida ni nini? Karibu sana.
Hakukuwa na shida, nafikiri ni program tu za kutaka kuandaa my album na kushirikiana na watu wasanii tofauti tofauti kutoka East Africa na nje ya East Africa pia.
Oh yeah. Oh yeah.
Ndio kitu ambacho kilikuwa kimeweka kimya.
Oh yeah.
Kazi tu.
Sawa, kumbe kulikuwa mna jambo lolote ambalo unafanya wewe kimya, sio mbaya basi umeweza kutunyoshia mstari, so maneno yamekuwa mengi sana. Na kwa this time nimepata swali moja nikuulize, na limetoka kwa shabiki mmoja. Anauliza kwamba anatamani kujua safari yako ya South Africa kwako, kwa Tanzania wategemee nini? Yaani safari yako, maana ulienda South, Harmonize alienda pia na Diamond alienda. Kwako sasa tuweke kipi ambacho kinaenda ku happen kule?
Safari ya South ilikuwa kubwa ni kushirikiana na wasanii kule, kwa sababu album pia kama nilivyosema, album itakuwa inashirikiana na wasanii wa Afrika kutoka sehemu tofauti tofauti, na West, East Africa pamoja na South Africa na kwingine kwa Afrika.
Oh yeah.
So ilikuwa ni kwa sababu tu ya kushirikiana na wasanii wa kule.
Oh yeah.
Tutegemee kazi nzuri na kazi kubwa, kwa tumemaliza kazi vizuri, tunashukuru Mungu.
Okay, sawa. So mabibi na mabwana, mtegemee kazi nzuri kutoka kwa Richard Mavoko. Ana albamu yake ambayo inakuja by the way. Sasa mtegemee kazi nzuri kutoka kwa Richard Mavoko. Bana, kuna record label nyingi sana ambapo Tanzania tuna Next Level, tuna Kings Music, tuna Konde Boy, pia tuna zingine pia ambazo ni nyingi sana. Wewe una Billionaire Kid, lakini hatujaona msanii yoyote ambaye yuko pale. Hatuoni msanii. Mipango ikoje Richard Mavoko?
Ni kweli nao hatuna msanii Billionaire Kid, lakini mipango ipo ya kuja kuwa na kijana au kuja kuwa na vijana. Hatutoharakisha wala hatutotaka kupotezea mtu time yake, so tutapokuwa tuko tayari tutasema hivyo, lakini mipango ipo na tutategemea, lakini sio kwa siku za hivi karibuni.
Oh yeah. Oh yeah. Sawa, haina noma. Watanzania wameisikiliza ngoma yako bana. Ngoma inaitwa Mapenzi. Sasa Mavoko, mimi nataka nikuulize mwanangu. Najua hujanificha chochote. Kuna story ya kweli humu yoyote kuhusiana na wewe bana? Hebu tuchane tu. Maana sikia kidogo kidogo na story ambayo imehusiana na wewe.
Mara nyingi
Unasemaje hicho Mavoko? Mbona cheka mzee?
huwa mimi naimba vitu ambavyo vipo kwenye jamii au unaviona au unaona kabisa hivi vinaweza ukavitengenezea story na vikaendana na ukweli. Mapenzi ni ngoma ambayo kila mtu inamuhusu. Kama sio story yangu basi story ya kwako, story ya yule, story ya huyu huku, story ya yule pale.
Oh yeah.
Kwa hiyo ni ngoma ambayo haihusiani na mimi, lakini nafikiri inahusiana na mimi kwenye upande wa baadhi ya vitu vidogo vidogo, kwa sababu kila mtu ameshawahi kukutana na Matatizo kidogo ya mapenzi ya.
Sawa, kipindi unafanya hii ngoma ya mapenzi, yani kipindi unaiandaa hii ngoma ya mapenzi kuanzia kwenye audio, unajua audio is simple, au kwenye video, ugumu liko wapi, Mavoko?
Kwenye audio always tunafanyaga kazi tu kwa kurelax na kuamini tutapata kitu kizuri kwa ku take time. Kwenye video kulikuwa kuna ugumu kidogo, hasa kwenye sini hizo za makaburi, kutafuta makaburi. Ili tuchanganye sana, tulipata makaburi siku ya kushoot.
Wewe, sure.
Kwa hiyo kwenye video kidogo kwa kuna matatizo na vile kurudishana vitu vingi, yani video imetutesa kiukweli ya.
Sawa, tuko live na Rich Mavoko. Mimi naitwa KingDavy BabaNanny. Brand ni moja mjini, alafu then tunakusogezea exclusive interview na Mavoko. Mavoko eh. Umelenga nini kwenye hii ngoma bana ya mapenzi? Kwenye jamii umelenga nini? Lakini pia toka tumalizia pia na cha mwisho, alafu then pia sio turudie ngoma ya mapenzi.
Ya. Mashabiki zangu wa Mara, Kenya, kikubwa ni albamu inakuja huu mwaka na nafikiri si muda mrefu nitasema tarehe ya albamu na pamoja na vibao ambavyo vitakuwepo au nyimbo ambazo zitakuwepo kwenye album. Kikubwa ni support yao, wanifuatilie kwenye mitandao yangu ya kijamii kujua vitu vingi vingi vingi. Instagram natumia Rich Mavoko, Facebook natumia Rich Mavoko, Twitter natumia Rich Mavoko, YouTube natumia Billionaire Kid. Yeah.
Thank you for your time, Rich Mavoko. Mimi naitwa KingDavy BabaNanny. Ngoma ya mapenzi nairudia. Hii ni kwa hisani ya Sunda Solar. So chillax hapo hapo, unaweza kunifollow on Instagram KingDavy BabaNanny, DJ Planet underscore ama Facebook KingDavy BabaNanny. Brand usisahau. Back again, back again, back again. Nembo ni moja mtaani.